Kwa shekhe wake. Akisikia neno tofauti na kwa shekhe mwingine sio shekhe wake, basi hakubali. Sasa vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mtu mpaka akafanya mambo ya kikafiri kabisa. Dhahiri. Hadithi ya 45, hadithu Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amenena, wailakum, ole wenu, mmeangamia, au waihakum, shaka ya rawi. Mtu anasema sarawi kuwa ima Mtume alisema wailakum au alisema waihakum, ole wenu, ole wenu, au mmeangamia. La tarji'u ba'di kuffaran, msirejee tena baada yangu mimi Mtume Muhammad kufa, kuffaran, katika ukafiri. Yadrib ba'dukum riqaba ba'din, kwa kuchinjana kwa baadhi yenu kuwachinja baadhi, kwamba jambo hili linaweza likawapelekeni nyinyi katika ukafiri, na mkisiri tu nyinyi kuwa ni makafiri, basi mtaingia katika moto wa Jahannam. Jambo hili Mtume anatuhadharisha tusilifanye. Dhahiri.